Klub A to Z.
Yeah. Nafikiri asilimia kubwa pia wanaume wanasikiliza simulizi. Na huyu jamaa ambaye nafanya naye kazi, kuna mhusika. Unajua tangu vitabu vya zamani vya hadithi, mtu alikuwa anatengeneza mhusika ambaye unaona ni mbabe, ana vitu ambavyo unaweza kujifunza kwake. Sasa sisi tuna mhusika ambaye ni anapendwa sana, anaitwa Geza. Unaona, Geza ni wale watu ambao unakuta wapo kwenye jamii lakini hawezi kuleta fujo, lakini wanapenda haki. Hawezi kugombana, lakini akiona kuna uonevu unatokea anaweza akaingia akavaa ile kesi akaifanya tukio la kwake. Yeah. Sasa kuna watu wengi wanasikiliza kwa ajili ya kufuatilia Geza amefanya nini. Na ana vitu ambavyo yani ni akili kubwa sana. Hata wewe sikiliza simulizi ambazo zinahusiana na Geza Ulole. Anaitwa Geza Ulole. Yani ni zinakuongezea kitu fulani ambacho ni wale wababe wa vita tunaweza kusema hivi kwamba alifanya hivi na hivi, alisolve tatizo hili na hili, unaona? Yeah. Kwa hiyo watu wengi wanasikiliza kwa ajili ya kupata maarifa na kujifunza vitu vipya pia. Yeah, na wanaume wengi wanasikiliza, lakini kuna wanaume wengine wanasikiliza kwa sababu tu ya wake zao. Sasa mume wangu niposikiliza simulizi basi, unaona? Kwa kuna wengine alikuwa hapo nani mawaziri fulani, nadhani kama mawaziri wawili wa Zanzibar. Yeah. Kwa kila mara bwana mke wangu anadai simulizi.
Wanakucheki.
Wananicheki, wanatucheki sana, unaona. Kwa hiyo unakuta akirudi nyumbani bila simulizi, hajawa na simulizi, mke wake hata yani hapakaliki. Yeah. Kuna vijana pia wengine ambao walikuwa wananiambia, we jamaa, nimekutana nao juzi TikTok. Watu ni maarufu sana, wana followers wengi sana, sema wewe ndo fulani. Mama yangu alikuwa yani hawezi akatulia na baba yangu bila simulizi. Sasa mimi ndio kwa mjanja wa simu na simu wananiambia hebu mtafute huyu Hilali tupate nini simulizi. Bila simulizi hapo nyumbani hapakaliki. Yeah.
Swali, kazi, jibu.